Ndugu zangu, karibuni tuweze kutafakari kwa pamoja neno la Mwenyezi Mungu. Leo siku ya tarehe 1 Novemba, kanisa huadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Tafakari yetu kwa siku ya leo tutaipata katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7 aya ya 2 hadi ya 4 na aya ya 9 hadi ya 14. Mtume Yohane anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu kundi la watakatifu wengi ambao wamepigana vita hapa duniani dhidi ya mwovu Shetani, sasa wamefikia katika ufalme wa mbinguni. Wanafurahia heri za mbinguni, wanafurahia uzima wa milele, wanauona uso wa Mwenyezi Mungu. Na katika somo hili la kwanza, idadi ambayo Yohane anaonyeshwa ni watu 144,000. Hii ni namba ya kiishara katika Biblia. Ni jumla ya watu ambao waliishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale, ambao basi wanawakilishwa na makabila 12 ya Israeli. Vile vile hujumuisha idadi ya watakatifu wa Agano Jipya ambao pia wametimiza mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristu, ambao basi msingi wao ni namba 12 ya mitume wa Yesu Kristu, lakini ni mara elfu, maana yake ni maelfu na maelfu, hiyo namba 144,000. Kumbe watakatifu hujumlisha wale ambao walitenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale na Agano Jipya, sasa wanafurahia uzima wa milele huko mbinguni. Leo basi tunajifunza kwamba wito wetu sisi sote ni kufika mbinguni, kuwa watakatifu, na tutafikia huo utakatifu kama tutatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mama Kanisa anatufundisha kwamba watakatifu walioko mbinguni ni washindi, tayari wamemfikia Mwenyezi Mungu. Lakini basi sisi tulio hapa duniani ni kanisa la wasafiri ambao basi tunapaswa kufanya juhudi kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufikia huo uzima wa milele. Kumbe tuwaombe hawa watakatifu watuombee na tuige mfano wao bora kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kusali, kupokea sakramenti, matendo ya huruma kwa wahitaji na wenye shida mbalimbali, kushuhudia imani yetu mpaka mwisho wa dunia. Na hapo sasa na sisi tutafurahi maisha ya uzima wa milele huko mbinguni. Basi ndugu yangu, kwa maombezi ya watakatifu wote, akulinde na kubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.